Wapendwa wanafamilia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Kwa wale tuliokuwepo hapa mwaka jana, wanafamilia mtanisamehe kama nitakosea kidogo, na wengine kumbukumbu nilizonazo zinaonyesha kwamba mwaka jana tarehe 8 mwezi wa pili, siku ya Jumanne kama leo, mwaka jana tarehe 8 mwezi wa pili siku ya Jumanne kama leo na muda kama huu, tulikuwa hapa kwa kuadhimisha misa takatifu kwa nia ya kumwombea baba yetu, ndugu yetu, Mzee Stephen Njowoka ambaye alikuwa amefariki tarehe 4 mwezi wa pili mwaka huo, mwaka jana 2022, siku ya Ijumaa. Alifariki siku ya Ijumaa tarehe 4 mwezi wa pili, na tukaja misa yako ya mazishi tarehe 8 mwezi wa pili siku ya Jumanne muda kama huu. Leo tarehe 19 mwezi wa 12 mwaka huu 2023, siku hii ya Jumanne na muda huu tumefika hapa tena kwa nia ya kuadhimisha misa takatifu kumwombea mama yetu mpendwa Magreth Stephen Njowoka ambaye Mwenyezi Mungu alimuita kwake tarehe 15 mwezi huu wa 12 mwaka huu siku ya Ijumaa. Tumefika hapa kwa nia hiyo ya kumwombea ili Mwenyezi Mungu ampokee mama yetu, ndugu yetu katika furaha ya milele huko mbinguni. Tunaunganika pamoja wanafamilia ya Mungu, Jimbo Kuu Katoliki Arusha, maaskofu wote, mapadri wote wa jimbo na wa mashirika, watawa wote wa kike na wa kiume, Wakristo walei wote kabisa, tunaunganika kwa pamoja kutoa pole. Pole nyingi sana kwa wanafamilia wote. Wanafamilia wote kabisa, poleni. Tunajumlisha watoto, wajukuu, vitukuu, ndugu, jamaa, marafiki, wanajumuiya wote, majirani na taifa la Mungu wote tuliojumuika hapa na ambao tukuweza kufika hapa kwa sababu mbalimbali. Tunaendelea kupeana pole kwa msiba huu. Na neno la Mungu ambalo tumelisikia katika masomo yote, somo la kwanza na somo la Injili, yatupe faraja kubwa. Tuendelee kufarijiana. Kwa hiyo neno hilo lake Mwenyezi Mungu ambalo linatupa matumaini kama tulivyosikia katika somo la kwanza kwamba tutakuwa pamoja na Bwana milele mbinguni. Na somo la Injili natuambia, njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kuelemewa na mizigo, nami nitampumzisha. Kwa hiyo Mungu yuko pamoja nasi katika mahangaiko yetu, katika furaha zetu, katika huzuni zetu, yuko pamoja nasi kila wakati. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo neno hilo lake Mwenyezi Mungu ndio faraja kwetu sisi sote. Tunapokutana katika matukio kama haya, Hatuwezi kuacha kutafakari, tukaanza kutafakari juu ya kifo tu, tukaacha kutafakari juu ya zawadi ya uhai. Uhai tulio nao ni zawadi kutoka kwake Mwenyezi Mungu, na vyote tulivyo navyo vimetoka kwake Mwenyezi Mungu. Hata hii hewa tunayovuta hapa imetoka kwake Mwenyezi Mungu. Vyote vimetoka kwake Mwenyezi Mungu, na ametuumba binadamu wote, tumeumbwa kwa sura na mfano wake Mwenyezi Mungu. Anataka sisi tumjue, tumpende, tumtumikie, na mwisho wa maisha yetu hapa duniani tuweze kufika huko mbinguni. Kwa hiyo tuko safarini, tunasafiri. Tunasafiri kuelekea katika maskani ya milele mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Tuko safarini. Na katika safari yetu hapa duniani kuna nyakati za furaha, kuna nyakati za uchungu, kuna nyakati za neema, majonzi, vilio, magonjwa na mengine mengi. Ndivyo safari yetu ilivyo. Leo tuko hapa kwa huzuni na uchungu mkubwa, kwa sababu mama yetu Magreth Stephen Njowoka, wengine watamuita mama, wengine watamuita bibi, wengine watamuita mlezi, wengine watamuita ni mwanajumuiya, wengine watamuita ni mwanashirika mwenzetu, wengine watamuita ni jirani, mwanaparokia na mengine mengi, jinsi tulivyomfahamu na jinsi tulivyoishi naye. Tuyapokee hayo yote. Ni ndugu yetu, ni mama yetu. Alifanya kazi katika jamii na katika kanisa kwa moyo wa upendo na huruma nyingi, na ndio maana tunahuzunika kwamba hatutamuona tena kama tulivyozoea kumuona. Lakini Mungu anatuambia pamoja na huzuni zetu na mahangaiko tulio nayo, yuko pamoja na sisi. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa katika hali hii tulio nayo, tufanye nini? Hali ya uchungu na huzuni, tujinyonge, tukimbie, tukate tamaa? Hapana. Neno la Mungu linatupa faraja kubwa. Kwanza, kama tulivyosikia katika masomo, tunaalikwa kuwa watu wa shukrani. Mama huyu katika uhai wake aliishi vizuri na alipokea sakramenti mbalimbali, kuanzia sakramenti ya ubatizo, kavaa utu wema, kitubio, Ekaristi Takatifu, kipaimara, ndoa, na dakika zake za mwisho pia alipokea mpako mtakatifu, mpako wa mafuta ya wagonjwa. Kwa hiyo alijitahidi kuishi vizuri kulingana na imani yake. Ndio maana hatuna mashaka kabisa kwamba aliishi maisha yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Alimpenda Mungu, alimtumikia Mwenyezi Mungu na alisimama imara katika imani ya kanisa moja takatifu Katoliki la Mitume. Mama huyu amemaliza safari yake. Tuna huzuni. Katika huzuni zetu tunakumbushwa kwanza tuwe watu wa shukrani. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya mama yetu Magreth. Kwa hiyo wanafamilia wote, pamoja na uchungu na huzuni mlizo nazo, na wote wenye mapenzi mema, wote tuliofika hapa, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi hii ya maisha aliyomjalia huyu mama yetu, bibi yetu Magreth. Mtoto anapozaliwa, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Tunajua mtoto anapozaliwa watu wanahuzunika, wanafurahi. Tunafurahi, sio? Mtoto anapozaliwa kila mmoja anafurahi. Wengine wanapiga vigelegele, wanafanya sherehe na kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Tuna imani kabisa kwamba Mama Magreth pia alipozaliwa kwa kuja hapa duniani, waliokuwepo walifurahi na kushangilia na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa leo tuko hapa, tunafurahi au tunahuzunika? Tunafurahi au tunahuzunika? Tunahuzunika. Tunajiuliza kwa nini tunahuzunika? Tutafakari hilo. Alipozaliwa ilikuwa ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, akaileta. Na yeye Mama Magreth akaishi vizuri na akaleta familia, watoto na wengine na wajukuu na vitukuu. Ni zawadi kutoka kwake Mwenyezi Mungu, tulifurahi na kushangilia kweli kweli. Leo Mwenyezi Mungu ameichukua zawadi yake. Kama binadamu kweli tuna haki ya kuhuzunika, kwa sababu tunajua kwamba hatutamuona tena taka tena pamoja na sisi. Na haki hiyo kabisa ya kuhuzunika, lakini Mungu yuko pamoja na sisi. Tukipiga mahesabu miaka hii, ameishi miaka mingapi? 39, alizaliwa 39 mpaka leo 23. Miaka 84. Aha. 84. Ni zawadi kutoka kwake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Alimcha Mungu na alihudhuria misa, alishiriki katika vyama vya kitume, na siku ya Ijumaa tarehe 15 Mwenyezi Mungu akamwambia, umri huu wa miaka 84 unatosha, njoo kwangu mwanangu Magreth upumzike. Tumsifu Yesu Kristo. Miaka 84. Zaburi ya 90, naposoma maandiko matakatifu, Zaburi ya 90 aya ile ya 10 inatuambia kwamba siku za maisha yetu ni miaka mingapi? Siku ya kuishi za miaka yetu ni miaka 70. Na ikiwa tuna nguvu ni miaka 80. Baada ya hapo haya. Sasa ndugu zangu, kama una miaka 70 usiogope. Tumsifu Yesu Kristo. Kama una miaka 70 usiwe na hofu wala usiwe na wasiwasi kabisa kwamba sasa muda wangu wa kuishi hapa duniani umefika. Usiogope kabisa hata kidogo. Hata kama una chini ya miaka 70 usiogope hata kidogo. Anza kusema hey, ngoja nijitahidi nikifika 70 basi ndio mwisho. Kama una miaka 80 usiogope wala usiwe na hofu wala mashaka yoyote. Hata kama una miaka zaidi ya 80 unafika 90, 100, 100 na kitu, usiogope, usiwe na wasiwasi. Kwanza kusema sasa ni miaka 70 najiandaa kurudi kwa baba, unaanza kuhesabu siku na kutawanya mali na nini na nini. Au na miaka 80 ukaanza kufanya hivyo. Hapana. Wala usiwe na hofu, usiwe na wasiwasi. Mama amefariki akiwa na miaka 84, 84. Mungu akamwambia imetosha, njoo kwangu mwanangu. 84 inatosha. Asingeweza kukataa. Wala sisi kama binadamu hatuwezi kukataa. Tunaweza kumrudisha mama hapa duniani tukamrudishia uhai? Hapana. Tunaweza? Hatuwezi, wala yeye mwenyewe hawezi. Mungu amesema inatosha. Hata kama tungekuwa na hata muujiza ukitokea sasa hivi, mama akasimama hapa akaanza kutusalimia, tumsifu Yesu Kristo, tutafanyaje? Mama tulimpenda kweli, tulimpenda kweli kweli, Katokea muujiza, amesimama hapa anasema tumsifu Yesu Kristo. Sisi tunatafanya nini? Lakini kwa hiyo Mungu ameona inatosha, akamchukua mama mwenye furaha, cha Mungu, mcheshi, aliyefanya kazi zake vizuri. Mungu akamwambia zimetosha, njoo kwangu upumzike. Sisi tunabaki na majonzi. Amelea familia yake vizuri akishirikiana na Baba Stephen ambaye Mwenyezi Mungu ameshamuita kwake. Walilea vizuri familia yao. Tukapata familia ya wacha Mungu, watu wanaofanya kazi nzuri katika familia, katika kanisa, katika jamii wako hapo, kutokana na malezi mazuri ya Mama Magreth akishirikiana na Baba Stephen ambaye Mwenyezi Mungu pia ameshamuita kwake. Tunaendelea kumshukuru Mungu na kumwambia asante. Zawadi hii ambayo ametupa na akaichukua, tuimwache mikononi mwake Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hilo la kwanza la kutoa shukrani, kumwambia Mungu asante, pamoja na huzuni na uchungu tulio nao. Mungu anabeba mahangaiko yetu na masikitiko yetu. Mwambia njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Na anatuambia tutakuwa pamoja naye mbinguni. Na imani kabisa kwamba Mungu Mwenyezi na mwenye huruma atampokea Mama Magreth Stephen Njowoka huko mbinguni, awe pamoja na Kristo. Kwa hiyo la kwanza. La pili ni kumwombea. Tuko hapa kwa nia ya kumwombea. Tunapoadhimisha misa takatifu, ndugu zangu, Mama Kanisa anaadhimisha fumbo la Pasaka kwa matumaini makubwa, na tunawaombea marehemu ili watakaswe, watakaswe kabla ya kupokelewa mbinguni, ili wapate msaada wa kiroho. Na tunapowaombea tunajiombea na sisi waamini ambao bado tuko safarini hapa duniani, tupate matumaini ya uzima ujao. Kwa hiyo tunamuombea mama na tunajiombea pia sisi. Alikuwa ni binadamu kama sisi, huenda hapa na pale alikosea, hawezi kujiombea tena sasa hivi. Sala zetu sisi ambao tunasafiri hapa duniani ni muhimu kweli kweli. Kwa hiyo tunakusanyika hapa kwa nia ya kumwombea mama, ili kama amekufa akiwa bado na madoa, Mwenyezi Mungu Baba wa huruma na upendo amtakase, ampokee katika furaha ya milele huko mbinguni. Kwa hiyo ni la pili, ndio wanasema kwamba sala zetu ni muhimu na ndio zawadi kubwa ambayo tunaweza tukampatia Mama Magreth. Tumsifu Yesu Kristo. La tatu ni kuendelea kuwa na imani. Tuna imani na ndio maana tumekusanyika hapa. Mama alikuwa na imani, naendelea kuwa na imani kwamba kuna maisha baada ya maisha ya hapa duniani, maisha ambayo hayana mahangaiko, hayana mateso, hayana magonjwa, kuna shinikizo la damu, hamna kisukari wala ajali wala mafuriko, hakuna. Ni maisha ya amani, maisha ya furaha, ya upendo. Tena katika maisha ya milele hakuna kufa tena. Sasa kuna wengine ambao unakuta hawaamini, wanafikiria ule maisha hapa duniani basi ndio anaishi anavyotenda, akijua kabisa kwamba hakuna maisha ya baadaye. Ndugu zangu, kuna maisha ya baadaye. Mwenyezi Mungu ametuumba kwa sura na mfano wake, na anatupenda kweli. Nataka na sisi tumjue, tumpende, tumtumikie na mwisho tuweze kufika huko mbinguni. Kwa hiyo tusiishi kama na kwamba basi maisha ya Kwa amani.